Elimu na vyeti. Unaweza ukapewa elimu usipewe cheti, lakini ukawa una elimu kichwani mwako, si ndio? Vyeti vya wa miguu vinatumika, vinatolewa na vyama vya mpira, CAF, FIFA, si ndio? Lakini elimu ya mpira unatolewa na nini? Na chuo chochote ambacho kikihusiana na mpira wa miguu au kozi za ndani. Tunaweza kufanya kozi za ndani tukupa elimu ya mpira, lakini cha wapi? Cha kaki elimu kao nayo kubwa. Na lengo sisi kukaa pale tunajaji elimu. Inawezekana mimi na A, wewe una A, lakini elimu tofauti. Mimi pale nikakushinda. Au wewe una B, mimi na A, lakini elimu yako wewe kubwa kuliko mimi na cheti cha A. Nimesema cheti cha A nikaeka upande, lakini wewe ukaanza kusoma mpira. Kwa hiyo kwenye uwanja wewe kwa bora kuliko nani? Kuliko yule, si ndio? Kwa hiyo tunataka tuongeze ngazi ya vyeti, nataka tuongeze ngazi za elimu pia. Tumejipanga hivyo. Na kwa kuanzia sasa hivi tumeandaa kozi ya refresher course. Refresher course kwa wale walimu wote ambao hawajasoma, hawajajiendeleza, hawajajiboresha zaidi ya miaka miwili. Wasoma zaidi ya miaka miwili wapo. Wale ambao wasoma mwaka huu na mwaka jana wale wako up to date, si ndio? Wale ambao wako nje kwa kufanya kozi ya refresher course ambayo itaendeshwa na Mwalimu Kayuni. Na Mwalimu Kayuni kupitia wapi? Kupitia ZFF. Sawa eh? Na tumesema kwamba kozi hiyo itahusisha kwa sasa hivi watu ambao wenye level C, B na A. Naelewa kwamba A wote washafanya refresher course ambayo ya juzi waliomaliza A, na B sasa hivi kuna wengine washaenda refresher course za Tanga, lakini kuna Tanga 500,000 na tafikiri kwa sita ile. Kuna wengine uwezo walikuwa hawana, tukawekea sisi yetu hapa na mwalimu wa kafu wa Mkayuni kwa 250,000. Matarajio yetu kwamba tunahitaji kocha mwenye elimu ndio aseme wapi? Benchi. Kwa hiyo tutakuwa na mikakati kwamba kocha ambaye hujajiboresha, umelala, hutaki kusoma, tutakuwa hatuwezi kuruhusu kwa benchi utumizi watoto wetu, sababu elimu ina change, na mpira wa miguu ni mpira wa binadamu, si mpira wa wanyama. Kwa hiyo elimu ina change, watu wanasoma sababu jamani, zoezi hili kumbe linaua watoto, wasifishwe tena. Sasa hivi kuna zoezi hili, wewe hujui, unaendelea kutulia nini? Kutulia watoto wetu na hizo nguvu za ni nini za taifa. Na nafikiri humu wengi huko nyuma huko tucheza mpira, si ndio? Lakini wengi wetu sasa hivi magoti mabovu, viuno vinauma, au uongo? Eh? Sababu elimu ilikuwa kule mwanzo ndio ambayo ilikuwa sahihi, kumbe ilikuwa si sahihi. Sasa hivi kuna elimu mpya, kuna mazoezi ambayo hayo usifanyishe, sababu mtu utamua ligament. Sasa hivi mdogo atakuwa haisi, lakini akiwa mtu uzimani magoti yanaanza kumuuma, kiuno kinamuuma, sababu unadili na mwili wa mtu. Kwa hiyo tutaka kila siku tu update, yani ili sisi tu tunafundisha kama dunia ambayo inavyotaka. Kwa hiyo tumesema kwamba kila baada ya miaka miwili watu wafanye refresh, na hiyo matakwa hayo mpaka kafu vile vile. Ndio maana TEDI zote dunia nzima inafanya refresh, sababu ni matakwa vyama vya mpira. Kwa hiyo kwa kwanza natoa ombi la hiyo kwamba tuombe hiyo kozi ya refresher ambayo itafanyika tarehe 5 mwezi wa 6 kwa wale wenye C, B na A, lakini na wenye C na B. Halafu pia utakuwa na kozi nyingine ya refresher ambayo itakuwa utafanya kwa walimu wa ndani kwa basic na D intermediate. Utafanya nyingine kwa hao ambao walibakia. Nataka mwakani tukiingia pale kila mwalimu awe yuko up to date kwa mpira wetu. Na tumesema kwamba na ZFF imesema kwamba haitompa nini mwalimu anaweza kufundisha mpira kama hajaji upgrade. Kama hii si nzuri Kayuni sio mbaya, ziko Dar sasa hivi zinaenda, ziko Kenya refresher, Kwa hiyo kama una uwezo wako unaweza kusoma, lakini sisi tunataka nini? Nataka uwe hapo to date. Kwa wale makocha ambaye kamaliza jana, kamaliza mwaka wa nyuma wale, bado yule yuko update kwa mtaala huu mpya ambao CAF waliotoa. Lakini wale ambao tulisoma mtaala wa zamani ule wa CAF, basi tunaomba kwamba tujiunge na hii kozi. Na hii kozi ina good impact kwa mbele, sababu utatambua makocha hawa ni makocha ambao wameamua kusoma. Hata katika misaada yetu sisi chama cha makocha tutaangalia wale ambao wanataka kusoma. Jamani, tumeelewana sasa? Wale ambao wanataka kusoma. Kama hawataki kusoma, kwa nini tukuangalie wewe kama hutaki? Lakini yule ambaye katupania, yule ambaye katuonesha, na sisi ndio tutamsaidia. Hilo moja la refresh. Lakini pia kuna kozi tutakatufanye. Tukatufanye kozi za intermediate kama binafsi au Msoma. Tunao kufunza ndani ambao kwa level hizo kukufundisha kunaruhusika. Kwa hiyo tutatoa nazo hizo. Tunataka tufike wakati kwamba kwa ligi ya mwakani manake hatutaki kocha yoyote, naongea kocha yoyote ambaye hana gamba lolote. Hana gamba lolote akasimamia nini? Akasimamia mpira. Sababu kama tumesema hiki ni chama cha kitaalamu ambacho cha taaluma, kwa hiyo tunatoa fursa hiyo. Hatusemi kwamba kocha sio cheti asikae kwenye benchi halafu sio wenyewe kocha tutoi. Haja kwa hiyo ndio? Kwa hiyo tunaweka kozi. Tunaweka kozi. Nasema tena tunaweka kozi. Kwa hiyo tutasoma zile kozi kwa bei rahisi kabisa, kwa bei rahisi, kwa bei kawaida. Lakini wewe ambaye hutaki kusoma basic, hutaki kusoma intermediate, shafahamu? Na sisi hatutaki uje kwenye fani yetu, sababu fani yetu tuna nini yetu sasa tumejiwekea ili tusome. Kwa hiyo hatutaki ukatumizia watoto wetu, tunataka uwe na elimu. Jamani, sijimeleka kimasomo haya.